Leo kuna video mbalimbali ambazo ameziposti Kajala kupitia Snapchat na video hizi zimeleta maneno mbalimbali. Unajua sasa hivi hatujajua haswa Kajala yupo katika mahusiano na nani, kwa sababu kuanzia achane na Harmonize mwanzoni kabisa mwaka huu hatujaelewa namna ambavyo Kajala anaishi, lakini watu wengi wanasema kwamba sasa hivi kuna kitu ambacho Kajala anakifanya. Lakini video ambazo Kajala ameziposti siku ya leo, video hizi zimeleta gumzo pamoja na maneno mbalimbali. Juzi tu hapa Kajala amesherehekea siku yake ya kutimiza miaka 40 na ilikuwa nzuri kabisa, na watu wengi wanasema kwamba sasa hivi Kajala ana miaka 40, lakini muonekano wake ni kama ana miaka 28 hivi 27, na vitu ambavyo anavifanya sasa, matendo mbalimbali ambayo Kajala anafanya ndo huwezi kabisa kuamini kama ana miaka 40 sasa hivi. Lakini ndo hivyo, ni lifestyle ambayo Kajala amejiamulia na Kajala amejichagulia. Sasa bwana, kuna video ambayo Kajala ameiposti siku ya jana usiku kupitia Snapchat, na video hii imeleta gumzo kubwa sana. Watu wengi wanasema kwamba sasa hivi Kajala ni kama anatafuta mwanaume. Kwanza kabisa, kuna picha ambazo aliziposti siku tatu ambazo zimepita hapa. Ni picha ambazo kiukweli kabisa huwezi ukadhania kama Kajala na miaka 40, namna ambavyo amevaa nguo fupi kabisa, nguo ambazo zinaangaza hadi ndani na vitu kama hivyo. Watu wanasema hizi ni jitihada zote ambazo Kajala anazifanya ili tu aweze kupata mwanaume kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi ni kama amejichunda hivi, ni kama yuko single, ni kama hana mtu ambaye anamhudumia na vitu kama hivyo. Hivyo anajitahidi sana kufanya vitu mbalimbali ili tu aweze kupata mwanaume. Sasa video hii ambayo ameposti jana usiku, watu wengi wanasema kwamba anajitirisha huruma ili aweze kupata mwanaume. Hilo ndio jambo ambalo linaongelewa sana, na ni baada ya picha mbalimbali na video mbalimbali ambazo Kajala amekuwa akiziposti kuanzia wiki hili mwanzoni kabisa. Watu wanasema Kajala sasa hivi anafanya juu chini kutafuta mwanaume kwa sababu amekaa zaidi ya miezi 7 hivi, miezi 7 au miezi 8 hadi sasa hivi, na hakuna dalili yoyote ambayo inaonyesha Kajala amepata mwanaume. Na unajua mara nyingi sana Kajala anapendelea kuwa na mwanaume ambaye anamjali, na watu wanasema atazunguka sana, lakini kupata mwanaume ambaye atamjali, atamhudumia kama vile Harmonize itakuwa ni shida sana. Atapata mwanaume, lakini kupata mwanaume ambaye yuko stable kiuchumi na vitu kama hivyo ni jambo ambalo Kajala atatumia muda mrefu sana. Ndio maana sasa hivi Kajala anajitahidi sana kujipostisha na nini ili aweze kupata mwanaume ambaye anampenda na mwanaume ambaye atakuwa na uwezo wa kumlisha na kumhudumia. Unajua baada tu ya Harmonize kuachana na Kajala, sasa hivi ni zaidi ya miezi mitatu miwili hivi Kajala hajasafiri kabisa kwa sababu ya hali ya uchumi kidogo inaonekana haijakaa vizuri. Lakini watu wanasema ndio maana kila siku anajipostisha ili tu aweze kuonekana kwa wanaume na aweze kupata mwanaume. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanahisi moja kwa moja kupitia Instagram. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na utaweza kutoa comment pamoja na ushauri wowote kwa Kajala afanyaje ili aweze kupata mwanaume ambaye pengine ataweza kidogo kuelekeana na Harmonize. Kama sio kuelekeana na Harmonize, basi aweze kuomba msamaha na kurudiana na Harmonize, kwa sababu sasa hivi hali yake inasemekana kwamba si shwari kabisa. Nikushukuru sana kwa kuwa umetoa muda wako na kutazama video hii. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.